Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Sakata kubwa ambalo lina trend kwenye mitandao ya kijamii right now ni kile anachokisema Paul Makonda aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi kilichopita. Kwa sasa ni raia kama raia wengine, hana cheo chochote. Mwanzoni alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Alifanya mengi ambayo siwezi kuyaelezea, lakini wanaoyajua ngoja tukuambie ni yapi wanayomsemea. Wanaweza kumsemea kwa mazuri kama walikuwa wanampenda, wanaweza kumsemea kwa mabaya kama walikuwa wanayajua, wanaweza kumsemea kwa mabaya wenda wakawa wanamchukia, ndio maana wanamsemea kwa mabaya. Yote kwa yote, nitaomba nikusomee kile kilichoelezwa kupitia mitandao ya kijamii. Niseme kwamba Mheshimiwa Paul Makonda wa kipindi hicho, siku ya jana kuelekea leo, ameelezea taarifa ya kwamba kuna watu wanaomtafuta kuweza kutoa uhai wake. Kuna watu wanamtafuta wanataka kumuua. Mara baada ya kuposti picha yake na maelezo mengine ambayo yalikuwa yanatoka kwa njia ya sauti, chini akaweka caption akielezea mambo ambayo amepambana nayo, lakini pia na wale ambao wanataka kumuua, dhamira zao na kwa nini wanataka kufanya yale. Mara baada ya hapo, kuna komenti ambazo zimeweza kuzua gumzo siku ya leo. Miongoni mwa komenti hizo ni komenti ya Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga. Ameyafichua mengi ambayo anahisi ni sahihi, na kuna watu nao wameweza kumlaumu Manara. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe ni Muislamu, kwa nini unaendekeza chuki? Unaendekeza vinyongo? Mwezi huu wakati unaanza, Waislamu wengi wanatakiwa kusamee. Unamsamee ambaye alikukosea, nawe unaomba msamaha kwa yule uliyomkosea, ili uanze mwezi mtukufu bila dukuduku moyoni, ili funga zako Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuzipokea. Ndio jambo ambalo katika comment watu wameweza kumwandikia Haji Sunday Manara. Nitaomba nikusomee kile ambacho amekisema Paul Makonda akielezea wale watu ambao wanataka kutoa uhai wake na yale ambayo aliyasema Manara. Lakini pia nikukumbushe kwamba kuna mgogoro mkubwa kati ya Paul Makonda na mabosi wa GSM, yani GSM mwenyewe Gharib Said Mohamed, ambao ukiangalia Gharib Said Mohamed ndiye mmiliki wa GSM, lakini pia ndiye wadhamini wakuu wa Yanga. Na kuna kiwanja ambacho kinagombaniwa kati ya Paul Makonda lakini pia na GSM. Kuna watu wanakumbushia kwamba aliyemfanya Yusuf Manji aliyekuwa mfadhili wa Yanga zamani na mwenyekiti wa Yanga kuondoka Tanzania, basi na Paul Makonda alihusika, kwamba Paul Makonda alishiriki katika kumfilisisha na kumfanya anaondoka Yusuf Manji ndani ya Tanzania. Lakini pia wengine wakasema kwamba Paul Makonda wakati akiwa kiongozi kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliweza kutoa pesa nyingi katika timu ambazo zilikuwa zinashindana na Yanga ili Yanga ifungwe, na wengine wakahitaja KMC iliwahi kupewa pesa ili Yanga ifungwe, ili mradi tu Yanga ikishapoteza pointi Simba iweze kuchukua ubingwa. Naweza nikasema kama ni kweli basi alifanikisha, kwa sababu misimu hiyo Simba iliweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hapa kuna bifu ya utimu, kuna bifu ya Uyanga na Usimba, lakini pia kuna bifu ya kumtetea boss. So kila anachokisema Haji Sunday Manara anamtetea boss wake wa sasa ambaye ni GSM. Ukiangalia kuna vita kati ya Paul Makonda lakini pia na GSM, lakini pia Haji Sunday Manara anatetea chama chake. Yaani hapa kuna CCM kidogo, kuna mambo haya na haya. Kwa sasa inaonekana kama Paul Makonda ndani ya CCM hatakiwi. Haji Sunday Manara kidogo ni kama anaitetea CCM ambayo ni kama kwa sasa inaonekana kuto kumtaka Paul Makonda. Kwa hiyo ni mgogoro mkubwa ambao upo. Sasa nitaomba nikusomee zile comment na caption zote, alafu utaniambia Usimba na Uyanga unahusikana vipi katika jambo hili, japo kila mgogoro ambao upo unaohusiana na haya yanayoendelea nimekutajia. Kupitia akaunti yake Instagram, Paul Makonda akaposti picha hiyo ambayo ni ya kwake, na chini katika caption anasema hivi: nafahamu kuna mkakati unaoratibiwa na makundi matano kuangamiza maisha yangu. Namba 1, wauza madawa ya kulevya. Namba 2, wanufaika na madawa ya kulevya. Namba 3, mashoga. Namba 4, wanaokesha usiku kucha kutafuta kulipa kisasi kwa wasaidizi wa Dr. Magufuli. Namba 5, waliowahi kuwa sehemu ya, ameweka dash dash.
Nafahamu pia juu ya mbinu zinazoandaliwa ili kuniua kwa faida ya familia zao pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo ili mnipe kesi ya uhujumu uchumi. Mambo mawili najiuliza. Jambo la kwanza, pamoja na kazi zote nzuri nilizozifanya kwa chama changu na serikali yangu, anaendelea kwamba pamoja na kazi nzuri zote ambazo nilizozifanya kwa chama changu, serikali yangu na wananchi wa Dar es Salaam, haya ndiyo malipo yake? Namba mbili, hakika ukiwa mtumishi mwaminifu unatetea haki za wanyonge, tena ukitokea kwenye familia maskini, haya ndiyo malipo yake? Anaendelea tena kwa kusema hivi, ni Paul Makonda kupitia akaunti yake Instagram. Mtu aliyejenga hospitali, aliyejenga ofisi za CCM, magari ya polisi, ofisi za walimu, vituo vya polisi, shule za sekondari mpaka na msingi, kutibu wagonjwa mpaka meli kuja Tanzania, kuhudumia makundi mbalimbali mpaka kuiunganisha serikali na viongozi wa dini. Leo hii inaonekana eti natakiwa kunyongwa. Pamoja na kwamba lipo kundi kwenye mitandao linalolipwa ili kuwaandaa Watanzania pale watakaponikamata ionekane ni sawa. Hakika ipo siku ya walemavu, yatima, wajane na waliotamani watoto wao wasife kwa madawa ya kulevya, sauti zao zitasikika. Hashtag ukiona maji yametulia jua kina ni kirefu. Sasa baada ya hapo Haji Sunday Manara akaamua ashushe vesi zake akielezea kile kilichotendwa na Paul Makonda. Nitaomba nikusomee caption zake mbili ambazo aliandika katika comment ya Paul Makonda, kisha na wale ambao wamekuja kumlaumu Haji Sunday Manara katika mwezi huu mtukufu, kwa nini anaendekeza chuki, vinyongo na hayo anayoyasema wakati yeye ni Muislamu na anafunga, japo hakuna anayejua kama anafunga au hafungi. Haji Sunday Manara akaja kuandika hivi, Haji Sunday Manara anasema hivi, Haji Sunday Manara akaanza kusema hivi, anaitwa Mungu mkweli na kwa sasa hachelewi kujibu. Leo unatafuta sympathy huku ukijua nini uliwafanyia watu? Dhulma, dharau, kejeli, matusi na hata kuwaona viongozi wenzio hawana maana. Ukawabambikizia kesi za unga watu, kwamba zile kesi za madawa kulevya. Ukanyang'anya watu magari yao. Usisahau usiku uliokataa kukaa jukwani pale kwa Mkapa na kukaa katika benchi kama kocha, kisa hutaki kusalimiana na mkubwa wako, eti kisa hakupendi. Umesahau hata mtoto wa mkubwa ukasema anauza unga na kutaka kumchafua kisa ulipata cheo. Acha kumsingizia Mungu, waombe msamaha wa Tanzania kwa dhuluma zako na usitegemee serikali ikuonee huruma. Inajua everything about you. Kinasudi ukawasweka ndani bila sababu. Mimi ndio nilikuwa mnyonge wako, ebu kwenda zako. Akuue nani wewe? Utajiua kwa stress zako mwenyewe. Cheo huna, nenda Koromije kavue sangara. Hakuishia hapo, kaweka comment nyingine, kajitag mwenyewe at Haji Sunday Manara. Sio wewe uliyemfanyia vitendo vya kiunyanyasaji Petitman wa kuache tena nyumbani kwako ukampiga baada ya kumdhalilisha. Sio wewe ulioenda kutuambia eti mwanamme asiyepima tezi dume ahame mji huu, as if wewe ndio Bismin na una funguo za jiji hili. Kumbe umekuja mjini 2009. Sio wewe uliyelazimisha kutaka kuingia chumbani kwangu kinguvu eti kwa cheo chako huwezi kutumia public toilets. Nikakukatalia. Sio wewe uliyemweka ndani hadi Wema na kumpa kesi huku ukijifanya rafiki yako. Wangapi walikimbia nchi hii kwa uonevu wako? Sio wewe uliyemfokea SG wa CCM hivi sasa akiwa DC Kinondoni na leo kawa bosi mkubwa. Lakini pia mambo hayakuishia hapo, wakatokea wadau wakamlaumu Haji Sunday Manara. Anaitwa Maige JR, anasema hivi: hati Haji Sunday Manara, tenda wema nenda zako, kwani unadhani kila binadamu kakamilika? Je, wewe unahisi ni msafi sana mbele za Mungu na hata binadamu? Je, hakuna watu wanaojua uozo wako na wapo kimya? Na wewe ni nani mpaka uwahukumu watu?
Wewe ni Muislamu tena katika mwezi mtukufu ambao watu wanajisafisha kwa kusamehe watu, kuomba msamaha na kusaidia watu wenye mahitaji. Funga yako ni sawa na bure, sababu huwezi funga huku una chuki na watu, una kinyongo na watu. Weka akiba ya maneno, hakuna anayejua kesho. Who's know Makonda kesho atakuwa nani katika nchi hii? Usiwe na hakika sana kuwa ni mwisho wake, kwani Mungu huwainua na kuwashusha watu wake. Komenti nyingine ambayo ni reply katika posti ya Haji Sunday Manara, katika comment ya Manara, huyu naye akimlaumu Manara, anaitwa Baraka Tus ati Haji Sunday Manara. Kaka Haji, punguza chuki na visasi. Kwa imani yenu Waislamu sijui, ila kwetu wa Kristo tunahimiza kusamehe. Trust me Haji, hata kama Makonda alifanya makosa, lakini hakujua kesho yake kuwa atatoka katika uongozi iwe hivi. Hivyo nikwambie jambo kaka Haji, na wewe haujui kesho yako. Usijione mwema. Kuna watu wakisikia umepata ajali au umekufa, sio wote watalia. Kuna watakao kunywa bia. Yawezekana upo katika nafasi nzuri kiuchumi na una marafiki wenye vyeo wanakulinda, ila tambua kuna kesho huwezi jua. Hivyo tujifunze kusamehe na kujaza moyo upendo kuliko chuki. Maisha ni mafupi, upendo ni muhimu kuliko chuki, na Yesu aliwasamehe waliomuua. Jamani, nadhani nimekusomea caption zote, utakuwa umeelewa kisa na mkasa yanayoendelea kwa huu mzingati mzima, kwa hii vita inayoendelea. Nani yuko sahihi, nani yuko sahihi, na hii unaizungumzia vipi? Ni sehemu yako tu ya upande wa comment ya comment section, andika chochote tutapita nacho. Asante.